Hichi ambacho mmekifanya ilikuwa ni kuondoka na alama moja ama kuchukua alama tatu kwa ukamili?
Nafikiri wote mmeona kwamba Simba imewabidi kusubiri mpaka dakika ya 90 kabla ya kupata goli. Na vijana wetu wamecheza vizuri sana. Jeshi letu la jeupe na blue limecheza vizuri sana kwa dakika zote 90. Lengo lilikuwa kuondoka na alama tatu zote za hii mechi, na ndio maana ulikuwa unaona tumefunga goli mapema, tukawa tunajaribu kufanya attempt zingine. Unajua ile mibao ya kushtukia, ile migoli ya kushtukiza ile, unampiga mtu salala, ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Kwa hiyo tunataka tunawavuta, wanakuja wanaingia kwenye mfumo, tunawapasua. Wanarudi tena wanaanza kujipanga. Wakija na wanafunguka tunawapasua. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kukifanya. Lakini game plan yetu imeshindwa kustahimili mpaka mwisho. Jambo limekwamia hapo njiani moja moja. Nafikiri ni fair result kwa kila timu ambavyo imecheza. Kila mtu ashinde mechi zake sasa kuliko baki.
Maandalizi yenu yamelipa kwa takriban zile wiki mbili.
Sisi tumefanya maandalizi kwa wiki mbili na siku mbili na siku tatu. Tulicheza mechi za kirafiki na KMKM na Mlandege na tulikuwa tumerelax huku wachezaji wakimalizwa na benchi letu la ufundi. Nafikiri hatimaye kile ambacho tulikuwa tumedhamiria kukifanya leo kimelipwa na kimekuwa ni kitu kizuri. Hii dozi sasa ambayo ilikuwa imeandaliwa mnyama na imemkwepa leo, ajishikilie KMC kwa sababu inamfuata yeye.
Sawa. Hashim, kuna shida kubwa ambayo wana michezo huwa wanazungumza kuhusu Azam FC. Kwenye michezo mikubwa hii dhidi ya Simba na Yanga ambao huwa mnacheza, mnaonyesha kiwango kikubwa sana, lakini shida inakuwa hasa kwenye muendelezo wa kushinda game na timu za mid table kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Unalikiri hili?
Hizo ni hadithi tu ambazo watu wameamua kujiandikia kwa sababu tulitoka sare dhidi ya Yanga na Simba, tukawafunga kwenye raundi ya kwanza. Hizo zilikuwa big match.
Michezo miwili ya nyuma ukitoa huu wa Simba leo mmepoteza dhidi ya Dodoma, dhidi ya Singida Big Stars. Leo mmechukua alama moja. Tutegemea Azam FC ndio tayari inaendelea kuinuka na kuzidi kufanya vizuri kwa michezo iliyosalia.
Away dhidi ya Simba alama moja leo kwenye uwanja ambao tunauona kama uwanja wetu wa nyumbani. Sisi tunapenda kucheza kwa Mkapa kwa sababu kipimo chake ni sawa na cha Chamazi Azam Complex. Anafuata KMC. KMC tunacheza naye Chamazi. Hii Azam FC watu walioiona leo wataiona mara tatu kuanzia mchezo wa KMC. Tukitoka kwa KMC wanakuja EF Mbarali, tunataka tukawalipie Yanga deni lao kule. Ilikuwaje wakapoteza, na mchele tutachukua, tutapakia kwenye ndege, tutarudi nao. Na baada ya hapo watafuata Mtibwa, tutapiga Mtibwa, tutawafuata Coast kwao. Hali ya pili wanakuja Chamazi, tutawafumua na wao. Tukitoka hapo tunaenda kula sahani moja na Coastal Union pale Mkwakwani, tutapiga. Alafu tunarudi Dar es Salaam kuja kufunga ligi na Polisi Tanzania, nao watatuonyesha ilipo.
Na matumaini ya ubingwa rasmi yanafufuka.
Sisi tupo hapo. Sisi tunakula nao tu nyama kwa nyama, tunaenda nao.
Sure.
Tunaenda nao. Tutachimba nao.